Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunatazama Biblia, bado tunaiangalia Biblia, na sasa tuko katika kipengele cha waandishi wa Biblia. Waandishi wa Biblia. Tumeshaona waandishi wa Biblia wa Agano la Kale, na leo tunaingia waandishi wa Agano Jipya, waandishi wa Agano Jipya, waandishi wa Agano Jipya ambao ni hawa wafuatao, ambao ni hawa wafuatao. Tunaanza na Mathayo, ndiye aliyeandika Injili ya Mathayo Mtakatifu. Lakini Marko pia aliandika Injili ya Marko Mtakatifu. Luka ndiye aliyeandika Injili ya Luka. Hawa Marko na Luka hawakuwa wanafunzi wa Yesu, lakini walipata haya kupitia wanafunzi wa Yesu Kristo. Na Luka inasemekana alikuwa daktari, kwa hiyo alikuwa msomi katika watu wasomi wa wakati ule. Injili ya Yohana iliandikwa na Mtume Yohana mwenyewe. Alafu Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume pia kiliandikwa na Daktari Luka, na ndiye aliyeandika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Lakini tunakutana na mtu aliyeandika vitabu vingi sana, naye ni Mtume Paulo. Mtume Paulo aliandika vitabu 14. 14. Kwa hiyo aliandika sana kuliko waandishi wengine wote katika Biblia. Yeye aliandika vitabu 14. Kwa hiyo aliandika sana, ambapo kitabu cha kwanza ni Warumi, akaandika Wakorinto wa kwanza na wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, waraka wa kwanza na wa pili kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza na wa pili kwa Timoteo, Tito, Filemon na Waebrania. Iwapo kuna utata kwamba yeye labda hakuandika kitabu hiki cha Waebrania, lakini baadaye ilikuja kuthibitika kwamba yeye ndiye aliyeandika. Kwa hiyo Mtume Paulo ndiye aliyeandika kitabu cha waraka kwa Waebrania. Lakini tunakutana na waandishi wengine, yani kama vile Yakobo ambaye aliandika waraka kwa Yakobo. Halafu tunakutana na Petro. Petro aliandika nyaraka mbili, waraka wa kwanza na wa pili. Lakini tunakutana na mtu aliyeandika nyaraka tatu ambaye ni yule Yohana aliyeandika Injili. Lakini tunakutana hapa pia ameandika waraka wa kwanza mpaka wa tatu wa nyaraka za Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza mpaka wa tatu. Halafu tunakutana na Yuda. Yuda aliandika waraka wake pia mmoja. Lakini tunakutana na kitabu cha mwisho katika Agano Jipya, yani cha Ufunuo, ambacho pia kiliandikwa na Mtume Yohana. Kwa hiyo Yohana ameandika vitabu vitano, na yeye alijitahidi sana, aliandika vitano. Aliandika Injili, akaandika nyaraka zake tatu na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo hawa ndio waandishi wa Agano Jipya, ambacho kitabu hiki cha Agano Jipya au sehemu hii ya Biblia ya Agano Jipya iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki au kwa Kiyunani. Iliandikwa kwa Kiyunani. Kwa hiyo hawa waandishi ndio walioiandika Agano Jipya, ndio walioandika Agano Jipya. Majina ya waandishi au waandikaji wa vitabu fulani na mahali walivyoandika bado hayajulikani vizuri. Lakini wakati fulani tunaweza tukipata muda tutapitia waandishi aliandika akiwa wapi, aliandika akiwa wapi. Kwa hiyo hiyo tunaweza kuipitia kipindi kijacho kwamba Wakati wanaandika walikuwa wapi? Hiyo tutaipitia wakati wa kipindi kijacho. Mpaka hapa, Mungu akubariki sana kwa kusikiliza, na mimi nikutakie ufuatiliaji mzuri wa vipindi hivi vya Mkate wa Leo. Vitakusogeza hatua ya imani yako na uwezo wako wa kuelewa mambo mbalimbali, utapiga hatua kubwa. Mungu akubariki na nikutakie wakati mwema. Endelea kufuatilia kipindi chetu hiki muhimu. Nikutakie wakati mwema na wa baraka tele. Amen.